Kweli tuliomfahamu alijitokeza kama mche wenye nguvu, matumaini ya taifa letu, kijana ambaye anajua taifa linakwenda wapi na alihangaika tufanye hivyo. Alikuwa kiongozi hodari mwenye uzalendo, mwenye uzalendo. Alikuwa anavaa mavazi mbalimbali, mara jeshini, mara ya kawaida. Tulipata fahari kumuona huyo kama shujaa wetu. Alikuwa mkereketo wa maendeleo, mkereketo wa maendeleo. Alitembea na maneno yake yalikuwa yanaleta faraja na matumaini kwa watu. Alikuwa mtu mkweli, alikuwa mtu mkweli. Alikuwa mpiga vita wa hujumu wa uchumi, na waliomfahamu walimtambua kwa hilo. Mambo ya ufisadi. Na leo hii angekuwa hai angetuambia tujihadhari sana na jani gani? Jani la wapi? Jani la? Ile jani linaitwaje? Kuna jani fulani hivi ambalo limetangaza Arusha, Kiarusha. Angekuwa hai leo angetuambia jamani, haiwezekani tukawa na ustaarabu na maendeleo tusipojitenga na madawa ya kulevya. Vijana wanaangamia katika jambo hilo na wanauza madawa hayo. Inafaa watafute tena washughulikiwe vizuri tu kisheria, ili tuweze kuwa na maendeleo ya kweli na watu wenye akili timamu, sio mazezeta wanaovuta ya kuvuta huko. Alikuwa mtu mwenye mawazo ya maendeleo ya kitaifa, ya kitaifa, sio familia yake, ya kitaifa. Kwa namna ya pekee alikuwa chachu ya kuwasaidia jamii ya Wamasai kupokea swala la kupeleka watoto shule. Alitambua kabisa kabila hili wana vipaumbele vingine sio shule. Basi ndio akahamasisha, jamani, walau kila familia itoe mtoto mmoja mmoja, walau basi akatolee msaada huko polepole, walau wimbi likaingia la kuona thamani ya shule ya elimu, ili hawa ama kabila hili nao wachanganyike na wenzao wakitoa mchango wa taifa hili ama kabila hili kwa maendeleo ya taifa. Aliandika historia nzuri kwamba na Wamasai wapate shule, waende shule. Haikuwa rahisi. Leo hii tumshukuru Mungu kwamba kwa kweli watu wanapanga kujenga shule na wanapokea mwanga wa elimu ili vipaji na karama zao zichanganyike pia na wenzao wengine, makabila mengine, ndio taifa letu la Tanzania. Aliandika historia nzuri kwa utendaji wake. Basi nihitimishe hili kwa kumshukuru Mungu pamoja na sisi sote hapa kwa maisha na utumishi wa hayati Edward Moringe Sokoine, kwa maisha aliyotuachia mfano. Miaka 40 tunazidi kukumbuka uchangamfu wake na kuiga yale ambayo ametuachia. Tunaombea viongozi wetu wote wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yuko nasi hapa leo hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wengine wote kwenye nafasi mbalimbali. Tunaombea familia zetu na jumuiya zote za Tanzania ili tupate afya na usalama pamoja na utumishi adilifu, ili raia wote pamoja na viongozi wao tuweze kuishi kwa haki na amani, na mashujaa wetu tunaowaenzi wawe ni taa na mishumaa inayowaka ya kutuangazia tupeleke taifa letu mbele. Amani ya Bwana iwe nanyi.